Mbona unanipita tu hapa, na maana hujaniona?
Nimekuona.
Sasa mbona unisalimii?
Na mambo yangu kichwani, ndio maana nimepita bila kukusalimia.
Una mambo gani?
Mambo yangu tu binafsi yananisumbua.
Sasa hayo mambo unataka ukamwambie nani ndio ayatoe hapo kichwani?
Hakuna mwingine wa kumwambia zaidi yako, ila kwa sasa hivi ningeomba tu uniache.
Niambie una shida gani?
Kaka, unajua fika hakuna mtu mwingine anayenisumbua zaidi ya Magembe.
Kafanya nini?
Magembe nimemkuta na mwanamke, na huyo mwanamke mwenyewe sio mwingine zaidi ya Feti.
Sawa, mimi hilo nitalimaliza.
Kweli? Nani? Nakuachia kila kitu.
Hakikisha unakula.
Sawa.
Na afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu na mali. Yaani nilikuwa nakusubiri pale, nilikuwa najipangisha pangisha tena ujipitishe tu nivamie. Malaya mkubwa, huna hata haya, umalaya tu. Mtoto dogo.
Mbona sikuelewi? Kwanza unaongelea nini hapa? Maana hata sielewi unachokiongelea.
Au unajisema data, unajikengeusha, unajifanya chizi, yaani unajitia utaila, si ndio? Sana sana. Kumbe ni mshenzi wa washenzi.
Kwa hiyo ndo salamu. Na umetoka kote huko kuja hapa kunisema mambo
Wewe salamu nini? Ningekuwa salamu pesa basi watu wangekuwa wamejenga magorofa.
Kwa hiyo umetoka kote huko kuja hapa kunisema maneno yako ya ajabu.
La hasha. Sadaka.
Hivi wewe dada unajielewa kweli?
Kama ulikuwepo. Najitambua sana, ndio maana nimekusimamisha.
Naomba unisikilize kwa makini. Maana hata sikuelewi. Sielewi kabisa unachokimaanisha.
Naomba unisikilize kwa makini na kikuingie ili nikueleweshe vizuri uelewe. Unajiulizisha bwana gani? Unajifanya humjui? Humjui?
Simjui.
Mwangalie ulipontumbulia macho kada mbichi.
Yaani simjui na sijui ni bwana gani unayemsemea wewe hapa. Na sina bwana yoyote mimi.
Vanilla unamjua?
Vanilla ndo nani?
Alikuja kufanyia timbuli jana nyumbani kwako, unajifanya umejisahaulisha au kujitambulisha jina.
Aha. Kumbe wewe shoga yako ndo yule alikuja jana nyumbani kwetu.
Hasa kumbe habari unazo dada.
Yaani shoga yako kajileta nyumbani kwetu kunisema mbele ya mamangu akajua mimi wa kipolepole sawa.
Hey. Sisi hatujali wala nina hizo sio shida zetu.
Hey.
Kumbe alikuchapa mbele ya mama yako.
Aha. Alikuwa hanijui yule. Nahisi anataka kunijua.
Utatufanya nini?
Nahisi anataka kunijua. Dada nikwambie. Mimi sielewi unachokimaanisha na sielewi unamuongelea nani hapa. Kwa sababu mimi mambo hayo sina. Nashangaa. Nashangaa kabisa. Nilikwambia mimi nahitaji mtu mwenye pesa na mapenzi hayahitaji pesa. Nimempenda vile vile alivyokuwa. Nampenda hivyo hivyo, anauza mkaa, anauza matofali, chochote anachofanya. Nimempenda hicho hicho. Mimi sipendi mtu mwenye pesa. Nahitaji mtu ambaye nitaanza naye maisha mimi peke yangu. Sitaki mtu tajiri mimi.
Okay. Hivi unajua kwa uzuri ulionao, kama ningepewa nafasi ya kuishi au ningeambiwa nichague kati ya kifo na kukupenda wewe, basi pumzi yangu ya mwisho ningetumia kwa kusema I love you, Feti.
Wewe mwanangu, nilichokuambia ukuelewa, ukaendelea kupanga.
Hivi brother, kwani mara ngapi uambiwe utakiwe? Eh? Kwa nini unalazimisha unanifuata mimi baada ya kumfuata mwanamke? Kwanza demo ashakwambia hakutaki. Yaani hata kama una pesa zako. Oa nini bro?
Unaongea na brother kaa chini. Sawa. Alafu unaona
Oa brother vipi brother kofia yangu?
Unaongea
Bwana kwa hiyo umekuja kufanya nini? Umekuja kufanyia kesi hapa, yes ndio. Oa. Oa niachie mwanangu, niachie.
Niachie.
Oa niachie mwanangu. Oa.
Hapo sikia. Ile maongeo ni mara ya mwisho. Ukiniona tena nimekuja hapa. Kichwa chako kitakuwa la. Ondoka.
Unajikuta kama we nani hivi? Unajiona wewe kama nani? Ina maana mtaani kote huko hujaona kutembea na bwana mwingine mpaka ukatembea na bwanangu?
Feti, kuna kitu ambacho mimi naona kabisa naenda kukukosa wewe. Wale washikaji ambao wanakusumbua wewe leo wamefika mpaka kwangu mimi, wananisumbua mpaka mimi siku hizi, kwa sababu umenitishia sana kidogo, nusu tu wanipige.
Benli?
Na sijui ndo mshikaji, sijui Benli na wewe mwenzake.
Wamekuja wawili.
Wamekuja wamenisumbua sana, wamenisema sana, yani wamenitukana, wamenitishia kidogo wanipige.
Wamefikia huko kwa hiyo mpaka kuja kukufuata wewe ofisini kwako.
Feti, mimi naona labda ni uchumi tu ambao unatusumbua mimi. Mimi sina maisha. Ndio kama unavyoona hali yangu ni duni. Mimi ni maskini ambaye siwezi kutoka, yani nisipotoka ndani bila kuja hapa mimi siwezi kula chochote kile. Wenzangu mimi wana pesa, wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wanakihitaji kwenye maisha yao. Wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wanakitaka kwenye maisha yao. Feti, mimi imani inanishinda. Unajua mimi nakupenda kiasi gani?
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Nakupenda na unalijua hilo. Siwezi kukuacha wewe eti kisa sijui hauna mali ukawafuata wale. Mimi nitahangaika, nitapambana jinsi ninavyojua mimi ili nisikupoteze na wewe usinipoteze pia, kwa sababu najua unavyoteseka, unavyotaabika, ili mradi upate maisha mazuri.
Karibu ndugu wangu.
Asante shogangu, niambie.
Safi. Mimi lete kaifa, maana leo naona umechangamka, sio kawaida yako.
Ngoja nikupe ubuyu shogangu.
Wacha ubuyu gani tena huo shoga?
Jana mwenzako nilienda kule kwa Feti.
Feti?
Eh.
Feti huyu namjua mimi?
Huyo huyo nimjua wewe Feti.
Jeshi la mtu mmoja.
Yaani nakwambia nilipoenda pale nimeingia kama kinyago. Yaani hata hodi sijabisha, eti namkuta pale tena anakunywa vijuishi. Nikamwambia we dada, sikiliza nikwambie. Yaani wewe unajifanya mtakatifu, si unavaa mijabu, kumbe unaenda kutembea na mabwana za watu.
Hebu kwanza Feti huyu.
Vipi, mbona kwa kaa kunguru mwoga? Eh? Ni nini kinachoendelea hapa? Usinitingishie kichwa, nini kinaendelea hapa? Nimesikia matusi mpaka ya nguoni. Kwa hiyo siku hizi mwanangu Feti umekuwa kuchukua wanaume za watu, si ndio?
Hapana mama, naomba uniamini mwanangu. Mamangu, sijai kuondoka hata siku moja bila kukuaga, sijai kuondoka usiku wala muda gani ambao wote wewe hujaniruhusu. Mama, nikitoka hapa natoka umenituma, umeniagiza niende dukani, nikirudi narudi muda ambao umeniambia wewe nirudi. Sijawahi kufanya vitu kama hivyo mama, naomba uniamini.
Niseme nini kwako wewe uliye